Mimi unajua nilikuwa namwangalia engineer pale juu. Nikasema kwamba huyu anapaswa arudi kwa wachezaji, sio kwa kocha. Arudi kwa wachezaji awaambie hata angelikuwa hakuna kocha, hii mechi mstahili kushinda. Lakini yalitokea ametokea huko kwa huko, wakatoa kocha ili kusudi kuweza kuziba baadhi ya mapengo yao. Wakaja hapa Taifa. Taifa jana nimejaribu kuangalia vizuri. Mimi nilikuwa na wasiwasi kushinda kwao kwa sababu nilikuwa najua kwamba unajua Tanzania sisi tuna tamaduni wetu wa ushindaji. Yaani ukiachana na wachezaji kujituma. Na hata goli la kwanza lilivyoingia alivyoanza kufunga beki tu. Nikasema mechi hii kwa hawa jamaa itakuwa ngumu. Kuna jamaa akanuza kwa nini? Nikasema kwamba ukianza kuona magoli yanaanza kufungwa na mabeki vipindi vya kwanza, basi ujue mechi itakuwa ngumu. Kuna jamaa wangu mmoja akamwambia mna hii mechi wanasema ni 2-1. Nikasema inawezekana ikawa 2-1 kwa sababu ukiona Watanzania wanalizungumza sana ile jambo, maana kuna watu wameshatoa siri. Umeona? Na kwetu kaenda jinsi ninavyocheza, unaona kabisa kwamba hawa wanacheza kama kuna kitu nakitafuta lakini hawakipati. Kwa nini? Kwa sababu wachezaji wameanza kushuka. Hawa kina Dube ambao wanahisi kwamba wa miaka ile sio Dube mwaka huu. Huyu Pacome ulikuwa unamuona anacheza mpaka wakati mwingine anang'ata meno, anashika viatu vyake, anashika miguu yake, anashika nani magoti yake. Maana yake anaonyesha kwamba jamani mimi nimedrop, lakini kwa sababu mmeletwa bure, mmeshaingizwa hapa bure na mmejaa, mambo yanaweza akawa magumu kwa sababu mko wengi na ulinzi kidogo, unavyojua sasa hivi kidogo wengi wako kwenye uchaguzi. Kwa hiyo sasa wakaona hapa likiimbuka hapa mpaka waje kutoka huko waje kuja kutulinda sisi huko itakuwa kuna balaa. Sasa wakawa wanajaribu kutumia nguvu, yani kwamba wewe basi ngoja tujaribu kutumia nguvu kwa kasi ili tuweze kuona. Lakini uko unaona wote, ukiona hata kina Jobu anakimbia, afu mwisho wa siku unaona mtu, yani unaona kabisa kwamba huyu analazimisha mwili ufanye kazi, kwamba hakuna namna, kwamba sasa hapa nilazimisha tu mwili kwamba uende tu hivi kusudi hawa bwana walojia wote watakuja bure hawa, sababu wananongwa pamoja, wameingia bure, lakini watakuwa wananongwa hawa. Tuwalizishe. Matokeo yake wakapata vigoli viwili. Lakini ulikuwa unaona wale jamaa wale muda wote walikuwa wanafika golini, isipokuwa kuna ile sio anamuita sio Mabrishi. Mmoja anasema mchezaji mzuri, mimi hata sikuona uzuri wake.
Chizivunga.
Chizivunga mimi sikuona hata uzuri wake. Kwa sababu kwamba mchezaji bora ni yule ambaye zinaletwa nafasi, anaona wenzake katika nafasi kwamba anaisaidia timu. Mchezaji anataka kukimbia peke yake na limpira tu eti akaangele goli peke yake. Kuna kama tatu ambazo kwamba kama angelikuwa ni mchezaji mwenye akili zote zilikuwa goli zile. Wenzake wanafungua kabisa, ni kwamba unampresia tu mwenzako anaweka tu wavuni, lakini atakatafuta apige yeye ili kusikia. Sijajua, sijui aliambiwa kwamba Tanzania kuna watu watafuta wachezaji, kwa hiyo labda ukifunga ukija ukimfunga tena huku utapita. Sikuelewa vizuri mimi. Au kwa sababu labda ile jina alisikia labda limezungumzwa karibia wiki nzima, labda nahisi labda hilo kando limemtengeneza kiburi sijui, lakini wote
Sasa kwamba wamemfanyia homework Yanga.
hapana. Hivi ulikuwa unaona jinsi alivyokuwa anachambua? Alikuwa anapita anapenya, yani kwamba unajua kwamba alikuwa kwa mfano mimi nitakupa mfano mmoja tu mzuri. Umemwona Soa juzi? Ile alotoa kuna pasi moja alitoa, ile pasi inaitwa nani? Kibu safisha nyota ile. Umeiona ile pasi ile? Sasa angalia alikotoka. Maana kama angekuwa anapiga hesabu kwamba afunge mwenyewe angeifelisha timu. Lakini akaona kabisa kwamba mimi engo hii siko sawa. Hii bwana Kibu safisha nyota hiyo. Kibu akafunga kirahisi kabisa. Na yule jamaa alikuwa anapata vitu kama hivyo, alikuwa anavipata kwamba kiacho kwamba nimeshapata hii namna hii nimwekee mwenzangu, na mtu yuko kwenye position nzuri, namwekea nifunge afunge ili tuisaidie timu. Anataka kwenda yeye aonekane yeye. Matokeo yake karibia nafasi tatu mimi nimeshuhudia kwa yule jamaa, nafasi tatu ambazo kwamba angetoa nafasi kwa wenzake zilikuwa ni goli zote zile.
Tukitazama Yanga namna ambavyo wao wamefeli wapi kuweza na kuishia magoli mawili tu ambapo wamepata nafasi za kutosha sana. Sasa ukitazama Dube, nini shida Young Africans?
Mimi nitarudi pale pale. Nimekwambia hivi, hawa sasa hivi wamedrop. Na hata walioletwa viwango vyao pia viko chini. Yaani hawa walioletwa viwango viko chini na hawa waliokuwepo wamedrop, isipokuwa watu hawataki kukubali. Yaani watu watakutembea na rhythm iliyopita kwamba haiwezekani tu, haiwezekani. Lakini kama utakuwa umeangalia vizuri mpira unawaona kabisa kwamba hawa yani wanajilazimisha kwa kwamba anyway, wacha tuwaonyeshe watu kwamba msimu uliopita tulikuwa tuko hivi. Na ndio maana kwamba walio wengi ulikuwa unaona muda mwingi wanashika viungo vyao. Yaani muda mwingi kwamba anakwenda mpaka unamwona mtu anangatamia, unaona sasa huyu ana maumivu.
Lakini sasa kwamba ndo sina namna, inabidi nifanye kazi kwa sababu kuna watu wanaamini msimu uliopita nilikuwa bora. Ndio tulichokuwa nafanya jana. Sasa ukifanya vile kwa kutaka kulazimisha mwili, sababu utakuwa akili lazima ifanye kazi mara mbili. Akili itakuwa inafanya kupokea na akili nyingine inafanya kama naulazimisha mwili. Sasa kwenye kulazimisha mwili, mwili unaweza ukapokea na usipokee. Ndio kilichokuwa kinatokea jana. Ndio maana unaona kwamba ile Dube alikuwa anaulazimisha mwili, alafu anailazimisha akili kwamba ifanye ili watu waamini kwamba Dube wa msimu uliopita ndio Dube huyu. Matokeo yake sasa mwili ukishakusaliti, kwa sababu unajua kuna vitu viwili, unaweza kubaki kuwa na akili, lakini mwili ukishakusaliti hili ni tatizo. Na ndio kitu kinachowakuta wengi, wakina Pacome, kinakuta wakina nani, wakina Jobu. Ukijaribu kuangalia jana, ulikuwa unaona wanafikiwa tu kirahisi tu. Isipokuwa wale jamaa walikuwa wanakosa ubunifu. Maana yake zamani ulikuwa huwezi kuwafikia wale wakina Jobu, wakina Baka kirahisi, kwamba tayari kwamba mwili inafikia kihatua kwamba akili inataka kufanya, mwili unakataa, hutaki kufanya, kudrop.
Sasa hii Feruzi inaweza ikafanya Young Africans waendelee kumkumbuka kwa muda sana nani Mayele kwa hiki anachokifanya Dube.
Ni sahihi. Mimi unajua, ujue mimi hata Mzize wanasema kwamba ni striker hatari sana. Lakini kuna wakati mwingine kwa nakaa unajaribu kujiuliza kwamba striker, kwa sababu huyu hawezi kuwa striker hatari kama, kwa sababu Dube ana huyu nani, huyu nani, huyu Mayele alikuwa na sifa yake moja. Mayele katika tatu moja atakuumiza. Dube anahitaji sasa hivi apate 15 ili akuumize moja. Sasa katika michuano ile hakuna hivyo vitu, huwezi kupata. Utakuja kupata kwa mfano kama sasa unaona vitimu vidogodogo hivi. Anapata kama vile anashindwa. Huko tunakuelekea nafikiri anaweza kama msaada kweli. Sasa Mayele unabaki kumkumbuka, lakini huwezi kupata kama, kwa sababu kuna mwingine amemleta ukimwacha Dube. Wanamuita si Bwere.
Andy Boyeli.
Andy Bwere. Si unamuona? Yule naye pia amekuwa mrukaji rukaji tu. Kwa sasa watu sasa hivi wanamwaza nani? Wanamwaza Mzize. Lakini sasa Mzize mwenyewe ana vitu viwili ambavyo mimi naviona. Kwanza katoka kwenye bodaboda katika familia maskini. Amekuja Yanga pale ameanza kupata fedha. Hajakaa sawa, anapata dili lingine la kwenda kulipwa si zaidi ya milioni sijui 80, sijui 60, 70 huko. Watu wanasema kwamba hatukuuzi. Watu hawezi kukutoa hapa, utabakiwa kwanza hapa, pata kulipa hii milioni zako 6 hizi, tutakulipa hizi hizi.
Sita.
Sasa unafikiri hata kulipa bei gani?
Sasa ndio mchezaji wa pili kwa Watanzania wanapata hela nyingi.
Analipa hela nyingi. Mimi si nimsikia siku ile na ni manager wake yule. Yule agent wake, mimi si nimsikia siku ile akwambia kwamba wameambiana kwa maneno. Tutakuongezea, wewe usijali, wewe baki tu hapa hapa, achana nao wajinga wajinga huko nje, sisi tutakuongezea. Sasa kukuongezea bila kwenye maandishi kuna kuongezewa. Kwani Feitoto alikuwa analipa milioni 4 tuna watu wakawa wanasema analipa milioni 16 au umesahau? Sasa alikuwa anaambiwa analipa milioni 16. Si mkataba wake baada kuja kuvunja na tukaja kujua kumbe analipa milioni 4, kwamba kazi yote anaifanya kumbe analipa milioni 4 tu. Anataka kuondoka, watu wakataka kupambana, akatunisha zake misuli tu. Hakuna uwezo huo. Maana mimi sinisikia hapa juzi wasema tu huyu Mzize tumemzuia tutakuwa tunamlipa milioni 40. Walishindwa kumlipa Mayele milioni 30 ili asiondoke. Maana sasa aliwaambia kwamba basi wake fine, mimi siendi. Nipeni 30. Boresheni mshahara wangu mlipe. Akasema sisi klabu yetu haina uwezo wa kulipa 30. Walishindwa kumzuia Mayele milioni 30 kuja kumpa nani? Kuja kumpa Mzize milioni 40. Wewe na kuingia akilini. Kwa kuna vitu vingine sisi tunapokwenda kuvizungumza tunavizungumza tu hivi tu juu juu tu. Umeona bila lakini mimi nafanya upembuzi sababu mimi katika nchi hii hakuna kiongozi yote katika nchi hii, awe wa siasa, awe si wa mpira, awe si wa cricket, si wa ambaye anaweza kaja akakaa mbele akanidanganya, kwa sababu nawajua vilivyo. Yaani nawajua kuliko wanavyojijua wao. Kwa hiyo akitoka tu akizungumza nikimwangalia najua huyu muongo. Huwezi kukataa wewe hivi katika akili yako na kuingia katika dili ya bilioni 5. Kwa dili ya bilioni 5 ukataka kumuuza mtu ambaye umemchukua kwa milioni 200, milioni 150, si 100, tena 150 yenyewe hiyo ambayo umemchukua. Leo nenda kamfuate Mzize muuze, hata katika hiyo milioni 150 ambayo anazungumza za kuta ina makato kato. Yaani kuna umo kuna madalali ndani yake. Yeye unaweza kuta hapa kapata hata 30 tu au 40 tu. Anaambia sisi kwa boda boda tu bwana, sisi tutakubeba tu hapa, sisi ndio tumekukuza. Sisikia kwamba neno la mwisho lilikuja akazungumza kwamba sisi ndio tumekukuza. Sasa tafsiri yake nini? Kwamba maana yake kwamba wewe ni mimi nimekulea, mimi umekula kwangu.
Sasa why? Unataka kwenda wapi? Tumikia kwangu kwa sababu mimi ndio nimekufanya wewe ujulikane. Wewe unafikiri ungesingekuwa nakula kwangu, ungesingekuwa mimi natoa ada zangu unasoma wewe. Leo ungekuwepo hapo. Acha kuwa mpumbavu, huwezi kutoka kwenye kampuni, kaa hapa. Nitakulipa vile ninavyotaka mimi kwa sababu wewe hujanilipa mimi hisani yangu. Kwa hiyo wale wamembakisha pale ili alipe hisani na sio afanye kazi kwa mujibu wa taaluma yake. Na ndio maana mimi nilikuwa ndo mtu wa kwanza kupiga kelele kwamba hapana, huyu nyinyi hamjamkuza, kwa sababu mtu akilinda kiwango chake, boss huyu nani boxer si huyu hapa. Sasa alikuwa ni hatari pale Yanga. Mpaka watu wakasema kwamba hii ndo nani beki ya taifa. Alivyoshindwa kulinda kiwango chake, Yanga walimsaidia kitu gani ili kusudi aweze kumaintain kiwango chake? Yanga akamfukuzia mbali. Hata Mzize leo pia angeshindwa kufanya kile ambacho anachokifanya, angemfukuza tu pale. Angekaa nafasi yake nini? Lakini yule mwenyewe kajipambania kwamba mimi nimetoka kwenye bodaboda, sitaki kurudi kwenye bodaboda. Nimepata hii nafasi, lazima nijitume kwenye mazoezi, nijitunze, nipambanie kipaji changu pale kukua ili kusudi maisha yangu yaweze kuanza juu. Leo unasema umekikuza wewe. Why hao wengine ambao walikuwepo hapa wote umewaondoa? Kwa nini usingewavumilia kwa kukuza viwango vyao? Ina maana kwamba umetaka kukuza cha Mzize tu. Maanake amejilinda yeye mwenyewe, amejitunza yeye mwenyewe mpaka pale alipofika. Na leo nakuapia Mzize msimu huu asipofanya vizuri, usitegemee mwakani atakuwepo pale Yanga. Hawana muda wa kumvumilia. Ataondoka tu.
Kama mmemvumilia Dube, watashindwa kumvumilia Mzize?
Kavumiliwa wapi?
Dube sasa angemwacha msimu huu.
Naza pale wamepiga zake sawa, mwangalie kati ya Dube na Msonda, akaona huyu Msonda kidogo kama nani, Mungu tumwangalie Dube. Wakamuondoa Msonda wakambakisha Dube tu. Wewe unafikiri kwamba Dube ni kize kata disha dogo zokashangaa na watu wanasepa naye? Hakuna huo muda. Yaani kama wewe umeshindwa kutunza kipaji chako duniani kote, ukishindwa kutunza kipaji chako, wewe tegemea tu safari. Sasa katika hivi vitu walivyokuja wanasema tu sisi tumemkuza, sisi tumemlea, sisi nikaona Waswahili Swahili tu. Kutaka kuziba riziki za tu. Huyu mtoto ana familia, kama ishapatikana huko anatakiwa akapige milioni 200 ya 800 huko bilioni, mwacheni akapige tu. Nyinyi tafuteni wengine tu. Si unaona vizuri? Sasa leo ukija kuja kukaa pale wana drop. Ine mimi narudia tena. Na nakurudia tena. Injinia wana Yanga walimwamini sana. Wakawa wanahisi kwamba sajili alizozifanya iko zake sahihi. Hii imetengeneza kwamba atengeneze mfumo wa kuwa iko zake juu, kwamba kile anachokifanya labda inawezekana iko zake sahihi. Lakini sayansi ya mpira nayo inakwenda na inabadilika, kwa sababu wakati wewe unajiimarisha kuna wengine wanajiimarisha zaidi. Msimu huu ndio msimu mimi, Yes anasema kwamba ndio msimu bora tangu ameingia katika mfumo wa usajili, lakini mimi nakwambia wazi ndio msimu wake mbovu katika mfumo wa usajili.
Engineer.
Ndio msimu wake mbovu yani kuliko misimu yote nyuma iliyopita katika masuala ya usajili. Isipokuwa kwamba kuna watu bado hawajaelewa. Na hata juzi wakati walivyokuwa wanaenda kuingizwa bure, mimi niliwaambia huyu anatumia akili, anacheza na nyinyi. Huyu anajua kwamba nyinyi hawaguse wapi. Leo hii mnashindwa kuzungumzia timu kule. Watu wanakosa magoli kiolela. Kuna michezaji inaingizwa pale sio nani hata ieleweke eleweki jinsi inavyocheza cheza. Nyinyi wakati mkitaka kufikiria kutaka kuoja, anakuja analeta kwenye swala kuwaingiza bure. Si ndio? Anawatengezea mfumo ili sasa muame mwanze kujadili masuala bure, kwa sababu alijua kwamba akitangaza nyinyi mtaingia bure, kuna watani wenu wataanza kuwatanieni, itakuwa ni ajenda. Mtasahau hiki. Na hata jana wachezaji wakati wanacheza unawaona kabisa. Hawa ni wachezaji wanaocheza kwamba jamani, okay sasa ndiye mkapambane tu. Tunajua ndio, lakini jamani mkanistiri basi hivyo hivyo tu, angalau tupite tu hapa, tukienda kutoka kwenye makundi family night, lakini tupite hapa.
Waliahidiwa milioni 25 25 kila mchezaji kama akipita.
Sasa wewe jiulize nguvu yote ya nini? Wewe si mfanyakazi, unafanya kazi, kwani wajibu wa mchezaji ni nini? Kwa sababu unalipwa mshahara ili kusudi upambanie timu, kwa sababu timu inapokuajiri wewe, wewe ndio ufanye bora, ulete makombe. Faida ya klabu ni kupata makombe, faida wewe mchezaji ni kupata mshahara mzuri. Tumeshaingia mkataba sasa, kucheza vizuri pia tuanze kukuahidi kama kuna hela nyingine tunataka tukupe wakati tunakulipa mshahara. Maana tunakulipa mshahara, tumikia mshahara ambao tunakulipa. Sasa ukiona mpaka nafikiria kata jamani, Basi nenda mkanistiri, basi nitaweka kila mmoja kiasi hiki. Ujue katika usajili haukuwa sahihi. Ukiwa umesajili vizuri, huwezi kutumia nguvu kubwa.
Sio kwamba ile inawafanya wachezaji kuwa na furaha zaidi na kufanya vizuri zaidi ya pale walivyo.
Kwani ulivyokuja kuingia mkataba na mimi tukakubaliana, tulikubaliana kwamba ndakuwa nakulipa milioni 15 kwa mwezi. Wakati unasaini ukuwa na furaha ile milioni 15 ya mwezi. Sasa kama ulikuwa nao, ulikuwa hujui kama unakuja kucheza kwenye klabu yangu. Ulikuwa hujui kwamba mimi nataka nini kwenye klabu yangu. Na je, wakati unasaini mkataba wa kulipa milioni 15, wewe ulikuwa hujui kwa kwamba katika hii milioni 15 na kulipa mimi nataka ubingwa katika klabu yangu? Si vyote mchezaji kwamba utakuwa unamsaini mchezaji tu kwamba bwana hebu njoo tucheze tu vyovyote atakavyokuwa ndio hivyo hivyo. Sasa lazima umpe malengo kwamba kwa nini nakuleta kwenye klabu yangu? Nataka 1 2 3. Lazima iwezeke hivyo blaza. Hatuwezi kuwa kwamba kwa mfano kama leo unakuja unaniajiri hapa. Unasema bwana tunataka tufanye kazi pamoja. Alafu tunafika zangu hapa nakwambia okay fine, unataka tuongee. Wakati unalipa mwisho wa mwezi mshahara. Ah, unataka sasa tuongee vizuri. Weka motisha. Tukae unioji. Sasa itakuwa ni kazi. Kama tutakuwa na kazi yetu hapa hatuwezi kuongea mpaka kwamba unilipe kwanza. Lakini mwisho wa mwezi unalipa mshahara, ila sasa tuachie leo mshahara. Wakati na saini, nimesaini kwa kujua nimesaini kwenye hichi kituo. Kazi yangu kubwa ndapohitajika na bosi wangu natakiwa nikafanya kazi. Ndio kwa mjibu wa sheria, ndio maana nimesaini. Sasa nikitaka kwenda kazi, bwana mimi bwana sasa huko ili nije kuperform vizuri bwana, huko tuje kukaa tufanye mahojiano, inabidi kwamba uweke motisha. Hii nipate nguvu ya kuongea. Itakuwa ni ujinga. Hii inakuja kwa utashi tu. Yaani hii haitakiwi kulazimisha kwamba ifike kiasi sasa bosi achanganyikiwe aone sasa da nafanyaje sasa, basi njoo basi ngoja kuna hela ndani. Itakuwa sio uongozi imara.
Si kama wanapofanya goli la mama, hii inakuwa inawatia nguvu kidogo wachezaji.
Laza, hebu tuanze taratibu kwanza. Mama ameweka goli lake. Ana sababu zake la kuliweka. Mimi mwenyewe nishasemaga sioni. Kwa sababu taifa lina matatizo mengi katika masuala ya soka. Kwa kama fedha zipo, kwa nini sio nguvu isipelekwe kwenye timu ya taifa? Kwa sababu tunasema hatuwezi kutengeneza academy kwa sababu hakuna fedha. Sasa kumbe kuna fedha hizi, kwa sababu hizi fedha kwamba inaonekana kwamba zipo. Kwa sababu kama unaweka milioni 5, maana yake kwamba timu siku ikitokea ikimgubika mtu goli 100 atalipwa tu. Si ipo. Sasa kumbe kama fedha ipo, kwa nini tusiwekeze huku? Tukaibua vipaji kutoka zake chini tukapeleka juu na tukatengeneza taifa letu katika masuala ya mpira likaa taifa kubwa. Kwa sababu maana yake mwanzo tulikuwa tunasema kwamba fedha hakuna, serikali hawezi kuwekeza kwa sababu fedha hakuna. Kwa hiyo serikali hawezi kutafuta academy kwamba tuchukue watoto wakiwa miaka 7 8 tuwaweke kwenye sehemu moja wapate kufanya kinani. Hatuwezi kwa sababu fedha hakuna. Sasa kama unasema kwamba kuna milioni 5 kila goli moja, maana yake kwamba kuna sehemu kuna fedha ipo haina kazi. Tukifika zake hatua, mtu akifika hapa imetokea mtu umekuja umeiotea timu umefunga goli 100, utapewa tu mzigo wako. Sababu si upo. Maana haliwezi kusema kwamba kila goli milioni 5 wakati hela hakuna, maana yake ipo. Hatuwezi kukopa, tutapewa. Na kwa sababu tumeshuhudia kwamba mpira mchezo ukiisha tunapewa. Juzi na Azam amechukua milioni 7, milioni ngapi? Milioni 37. Ukichangana ile milioni 2 ya kule, maana yake milioni 45 na wamepewa hajakopwa. Maana yake hela zipo, kuna sehemu zimekaa. Sasa kama kuna sehemu hela zipo zimekaa, kwa nini tusiziingize tukainvest kule kwenye timu ya vijana ya nani? Ya taifa. Tukaachana na hawa kina Shabalala kwa wamezeeka, tukaenda kutengeneza kuanzia miaka 7 miaka 8 chini. Mimi sioni tija kumuongezea tajiri wakati ana utajiri. Yaani wewe leo unakwenda kumpa mtu ambaye kwa mwezi analipwa zaidi ya milioni 20. Wakati kuna mtu ana uhitaji wa shilingi 5,000 tu. Sasa leo uache kumpa huyu mwenye uhitaji wa shilingi 5,000 ukampa mtu ambaye yeye hana shida na hiyo. Kwa sababu unapokwenda kumpa milioni 5 wakati anapokea milioni 25, kwamba jamani chukueni mgawane, wakati kuna wengine huku 5 wenyewe, 5,000 wenyewe ni shida. Hakuna nani. Ndio maana nikasema kama maana mwanzo walikuwa wanasema fedha hakuna. Nchi haina fedha, kwa hiyo hatuwezi kuwekeza kwenye mchezo kwamba tuweke academy. Lakini sasa hivi wamejipambanua, fedha ipo, maana kuna sehemu imekaa. Hiyo haina hata kazi wala iguswe.
Ferouz, nataka tuzungumzie kuhusiana baada ya mechi, katika mechi hiyo jana.
Kuna goli walipata wale Silver Strikers likakataliwa na refa. Watu wanasema refa alikuwa upande wa Yanga. Ni kweli goli lile lilistahiliwa likubaliwe?
Ni sahihi. Mimi mara kwanza nilikuwa sielewelewi, sababu kuna wengine wakasema offside, nikasema hakuna offside ya kurusha. Offside ya kurusha hakuna. Yaani offside hili iweze kuwa offside lazima mpira uguswe na watu wao. Kama atakuwa kagusa wa kwanza afu yule anayekwenda kufunga wa pili alikuwa offside, okay sawa. Lakini mbona kila nikiangalia pale offside sioni. Ilipokuja kipindi cha mapumziko sasa, wakati ule mpira unarejewa sasa, Diarra ametoka goli. Yaani kama ingelikuwa yule, kwa sababu yule nahisi, na ndio maana hata yule Kibendera hakufanya chochote, alitaka kurudi kati. Alivyomuona kwamba refari kapiga zake filimbi, anaonyesha kwamba mpira zake pale, na akaamua kumuunga mkono. Nani? Kwa sababu mtu ambaye angeweza kuona kwamba kuna faulu zaidi alikuwa ni yule kule Kibendera. Kama ingelikuwa huyu mchezaji ametoka huko amekwenda kwa Diarra pale pale mpira sio pale kwa Diarra, na yeye katoka huko akaenda akampoteza timing Diarra, mimi ningesema kweli kamfanyia faulu Diarra. Lakini Diarra baada ya ule mpira ulikuwa unakuja kwenye movement ya watu, Diarra akatoka golini kwake kwamba kutaka kwenda kuuwai mpira kwenda kuucheza. Wakati anatoka anakwenda pale, kuna mchezaji sio kama alikuwa anakwenda kwa Diarra. Diarra anatoka golini anakwenda kwa mchezaji kuhakikisha kwamba huyu kabla hajaupiga kichwa mimi niwe tayari nishafanya nini, nimeshaenda kuuchukua. Wote wakawa wameukosa. Ukatua kwa mtu mguuni chini akamalizia tu. Unasemaje pale palikuwa pana offside au pana foul? Lakini kama ingelikuwa mpira unaenda kwa Diarra moja kwa moja pale aliposimama yeye ndo hapa mpira unakuja, akatoka mchezaji akaja pale papo akampushi Diarra, akamtoa kwenye reli. Pale tungesema kwamba pale kuna faulu imeingia. Lakini sasa kwa sababu kuna watu kwamba kutokuelewa na wengine mapenzi, kwamba tukilizungumza kwamba pale ile goli wamenyimwa, tutaonekana si wazalendo, tutatukanwa sana, tutashambuliwa. Kwa hiyo tuseme.